Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka zote zinatoka kwako. Neno lako hili mikononi mwako. Tunahitaji neema ufunuo, nisinene niimbe lugha nyingine wenu. Neema na rehema za ufunuo zinishukie. Bwana, nena nasi masaa sasa, maana imekaribia, wakati umefika ili tukapate kusikia kutoka kwako. Jina lako litukuzwe. Confusion za kimapepo tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. First, Daniel 6 inasema hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutimia sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa ikifanyika tokea hapo. 11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu au awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ikawa kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu akisema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Haleluya! Daudi alikuwa amezoea kwamba anaingia katika chumba chake. No, sorry. Daniel, sorry, excuse me, sorry. So wakati wakiingia katika kwenye rumu ile kuomba, madirisha ilikuwa imefunguliwa. Haleluya. Danieli akaingia akapiga magoti, akaanza kuomba dua zake kama alivyozoea. Lakini mfalme alikuwa amekataza ya kwamba watu wasiombe mara tatu kwa siku. Haleluya. Na kumbuka Danieli, kuna watu ambao walikuwa wamemzunguka. Yaani mfalme wakati akiannounce hiyo kwamba watu wasiombe, kumbuka hakuwa Danieli peke yake, kuna wengine walikuwa pamoja mahali hapo, na walipomwona Danieli akiomba wakasema, kwani huyu hakusikia jinsi mfalme alipopiga marufuku ya kwamba watu wasiombe mara tatu kwa siku? Wale watu wakaenda wakamripoti Danieli kwa mfalme. Halo? Halo? Nataka nikuambie kwamba wewe Danieli ambao uko katika hii madhabahu mchana wa leo, watu waliokuzunguka ndio maadui zako. Kama vile mtumishi alipohubiri asubuhi ya leo akasema kwamba adui wako yuko ndani ya nyumba yako. Haleluya! Akapeana mfano ya kwamba hata yule unayelala naye anaweza kuwa adui wako. Halo! Hiyo neno zina connect. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale Daudi alikuwa na wao, watu Daudi alikuwa Danieli alikuwa akitembea nao. Utanisamea kidogo. Danieli alikuwa akitembea nao, hakujua kwamba wale watu ni maadui. Walipomuona Danieli akiomba, wakaanza kunung'unika, wakaamua kuchukua hatua kwenda kumripoti kwa mfalme. Walipoanza kunung'unika, walisema ya kwamba kwani huyu Danieli hakujua, hakusikia kwamba mfalme alitukataza tukose kuomba mara ya tatu? Lakini Danieli alikuwa busy anatafuta Mungu wake. Danieli alikuwa busy anatafuta Mungu wake. Danieli alikuwa kwa magoti.
Lakini kwa sababu Danieli alikuwa anapenda kumlilia Mungu, Mungu wa Danieli hakunyamaza. Mungu wa Danieli hakunyamaza. Leo ninakwambia Danieli, uliye katika madhabahu hii, Mungu hatanyamaza. Yaani haijalishi ni maadui aina gani waliokuzunguka, lakini nataka nikuambie Danieli, uliye ndani ya hii madhabahu, Danieli, Bwana anaenda kukupigania Danieli. Mungu wako hatanyamaza Danieli, Mungu wako atakupigania Danieli. Danieli, usichoke kumlilia Bwana, usinyamaze, wasikutishe maadui, usinyamaze, maana Mungu wako anasikia maombi yako imewekwa store. Bwana hatanyamaza mbele zako. Halo? Halo? Ndio wakati wa Danieli kutupwa kwenye tundu la simba. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likaachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ewe mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Yaani ilikuwa imewekwa marufuku. Yaani mfalme akisema kila mmoja aseme eh. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba mfalme chochote alikuwa anakiongea, akisema kila mmoja anasema haleluya. Yaani halifutiki, ukienda kinyume si mfalme ataakti, ni wale ambao wamekuzunguka ndio watakuakti, watakuaktia, wakuchukua wakutumbukize huko. Je, nikuulize wewe Danieli, uko mahali katika madhabahu hii, ukitupwa kwenye tundu la simba utasurvive? Muulize jirani yako, utasurvive? Anasemaje jirani? Eh? Ah, msinidanganye. Nyinyi mtamezwa nyote. Haleluya. Mtasurvive. Ama magesha utasurvive, mwache dadi huko. Ndipo watu wale wakakusanyana pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamletea Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako akutumikie daima, yeye akatuponya. Yeye atakuponya. Yaani mfalme hakuwa anadhamiria kuwa achukue Daudi amweke katika tundu la simba, lakini wale wengine maadui zake walikuwa wamemzunguka Danieli, ilibidi sasa wamforce, maana yeye mwenyewe ndo alitamka na akasema kwamba wewe, wakamkumbusha kumwambia mfalme, ulisema mtu akikosea hii itakuwa hii, mbona sasa? Sasa mfalme akataka kwamba ili wale watu wasimuone kwamba ana upendeleo, akawambia basi mleteni Danieli hapo. Danieli alipoletwa hapo, kuja hapa Danieli, leo tunakuingiza kwa simba uji, Mungu wako sasa akuponye. Yaani leo ni leo, Mungu wa Danieli, Mungu wako akuponye sasa. Nataka masimba matatu. Nataka simba watatu akuje hapa mbele. Tena nataka wale wamekula vizuri. Njoo kuja hapa. Babangu kuja hapa. Nataka wale ambao wamekuwa na stamina wale. Wakule vizuri. Uone kile Bwana anaenda kuifanya. Hello.
Njoo hapa kama nimepanga. Sasa Pastor Grace, mume wako ni Daniel. Sasa Mungu wake anayemtafuta, kama kweli anamtafuta Mungu, huyu Mungu leo ajidhihirishe, maana kuna simba watatu wako hapa. Leo ndo sasa Danieli kama kweli anamtumikia Mungu, Mungu wake amtetee. Lakini Danieli alijua kwamba kwa sababu alikuwa anamtafuta Mungu mara tatu, anatafuta Mungu akiomba Mungu wake, Mungu atamwokoa. Haleluya! Sasa mfalme ni mimi hapa, ninakuja kuja hapa kwanza. Simameni vizuri, simameni vizuri, ngoja sasa. Mbona mnajua? Sinarushia, si ni shimo sasa hivi. Namtumbukiza Danieli hapo ndani. Sasa masimba iko hapo imepanua midomo. Sasa Danieli, mimi nakutumbukiza kwa hili shimo la simba. Mungu wako ambao ulikuwa unamuomba akuponye. Ingia ndani. Haya, masimba hiyo inataka kumulisha. Wanajaribu kuuma Danieli, wanajaribu kung'ang'ana na Danieli, lakini Danieli yuko anaomba Mungu. Danieli bado hanyamazi. Mungu wa Danieli amekukumbuka. Mungu wa Danieli sasa ndio huyo. Mungu wa Danieli ndio huyo sasa. Danieli na Danieli, Danieli naye anamlilia Bwana, anamwambia Mungu nisaidie, waibishe.
Piganie mchana wa leo.
Mungu wa mbinguni anataka kujitambulisha kwako. Mungu anataka kukutambulisha kwako Daniel.
Oh, yes.
Mungu wa mbinguni anataka kujitambulisha kwako.
Oh, yes.
Maana umemwita siku nyingi.
Yes.
Maana umemwita siku nyingi.
Yes.
Amesikia